Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Tanasha Donna Oketch bwana ameweza kufunguka baada ya kuulizwa kwamba ili swali aliulizwa kwa tekniki sana, lakini kikubwa ambacho kilikuwa kinalengwa ni kwamba je, Tanasha anajutia kutoka, yani anajutia mahusiano yake yaliyopita.
Yeah.
So unajua tena design kama anasema kwamba yeye alienda pale kwa malengo ya kumpenda yule jamaa.
Alikuwa anampenda kwa dhati.
Alikuwa anampenda kwa dhati, alienda pale kwa lengo la kutafuta maisha, alienda pale kwa lengo la kuhakikisha kwamba anapata msingi mpya wa maisha yake.
Yeah.
Anakuwa na biashara zake, anakuwa na familia yake, kwamba ndugu zake wanakuja kumtembelea Tanasha na kwake.
Tunaenda kwa shemeji yetu Diamond.
Unaona, tunaenda kwa shemeji yetu Diamond Platnumz na vitu kama vile, lakini alipofika kule mambo yakawa sivyo ndivyo. Unaona, sivyo kabisa ambavyo alitarajia. Mambo yakaanza kubadilika, Diamond akaanza ku lose interest, unajua zile Diamond akaanza kubadilika kile itwao leo.
Okay.
Yale matamanio ambayo au yale mapenzi ya dhati ambayo alikuwa anamuonesha pale awali, yakageuka kuwa matamanio tu, kumbe alikuwa anamtamani.
Okay.
Lakini vile vile kwamba labda Tanasha anasema kwamba labda Diamond alikuwa ana expect, alikuwa anatarajia kitu fulani kutoka kwangu, labda nilipofika hakukikuta, hakukiona kile kitu, ndio maana akaanza ku lose interest.
Akakikuta. Kile kitu.
So mtangazaji anamuuliza kwamba je, unajutia?
Okay.
Kwanza unajua pale kusema na ukweli sawa, kwa akili ya kawaida, kwa haraka haraka lazima kuume.
Yeah. Yeah, of course, yani unajua kuachana na mtu, kwa mfano kama yeye anavyodai kwamba mtu amekucheki, amekudm, amefanyia mpaka mkaingia kwenye mahusiano na ukaenda, alafu yeye ameenda pale ana lengo la kwamba mimi naenda kuanzisha maisha yangu rasmi ya kuolewa, nikawe mke wa mtu. Na Diamond akaanza zile kuwa naongea kwamba ndoa itafungwa mwezi wa pili, siku ya penda nao, nini nini.
Na mwamba hapo ndo alikuwa anamweka binti karibu kabisa, kumwambia kwamba ndoa tunafunga mwezi wa pili siku apendana, na anaandaa watu, anatangaza publicly.
Unaona? Kwa sababu kwa mwanamke mwezi wa pili. Ya, alafu anaongea kwa watu, kwa maana yake mwanafu umetoka nyumbani kwenu una lengo la kwamba mimi naenda kuolewa na Diamond. Kwanza unakuwa na furaha, unakuwa na furaha. Ile mwezi wa pili kakata, nisi hapo ilimkata mguu. Au kabla hajafika, kwa sababu unafika mwezi wa kwanza, hamuoni hata, hauoni hata yani hata amsha zile dalili si ni nini.
Labda ameanza labda umelala naye, labda watu anaanza kuwapigia labda kina Chris Brown au what's up man? Nenda kwa hivi karibuni, vipi utakuja? Labda anawapigia hata washikaji zake, oh vipi mwanangu, mipango inaendaje?
Yeah.
Umeshafanya hiki na hiki na hiki.
Nataka ni
Lakini unaona naye mwamba ni kimya mwanzo mwisho.
Ya, mtu yupo kimya, huoni mabadiliko, unaona kwa vipi mbona siku hizi mara simuelewi na ile ahadi ya kwamba nataka kunioa si vipi sasa ya ndoa mbona sioni, umeona? Kwa lazima mabadiliko baada ya kuwa yamebadilika yametokea, lazima naye alikuwa anajiuliza mbona huyu jamaa kama vile hata sisi simuelewi. Alafu yeye alikuja na lengo la kuolewa na kuanza kuishi maisha mapya kabisa.
Yeah.
Sasa afu unacheki mwamba naye kabadilika, haeleweki. Kwa namuuliza vipi sasa ndoa mwezi wa pili haipo? Wewe usinipangie, wewe unaona hela ipo sasa hivi. Wewe unaona kuna hela ya kufunga ndoa sasa hivi. Hebu msinivuruge na kitu. Unaona kwa hiyo unajikuta yani kuna majibu.
Maana yake kuruzi, maana mtu akiruzi interest hata majibu yake yanakuwa ni hash.
Majibu anakuwa ni hasha, unamwambia kwa sasa vipi na nili Diamond, vipi sasa ile issue ya swala letu la ndoa? Vipi sasa plani yako imefikia wapi? Kwa hiyo unaona siku kuna umeona msimu nimekula hasara alafu niambia nini? Unaona kuna basi kama una hela yako wewe mwenyewe ya kuita watu ita na kila kitu na chakula. Kwa hiyo unajikuta sasa mbona tena inakuwa hivi tena wakati uliniambia hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mdogo mdogo mabadiliko yakawa yanatokea yanatokea yanatokea. Kwa hiyo lazima uumie na yeye kusema kwamba hivi unajutia, anajutia kama kujutia.
Akasema hapana, ni pati ya kujifunza maisha.
Hajutii. Kwamba umeshaachana na mtu, umeachana, uliachana naye.
Lakini kuna vitu vingine vinafunza, lakini vinafunza huku vinaumiza moyo.
Yeah, of course, unajua anaposema kwamba hivi ni sehemu ya kujifunza maisha, ni kwamba ni sawa na mtu, watu wengi washaa kwenye mahusiano na washaga achana, na unaweza kuwa na mtu mwanaume, ukawa na mwanaume au mwanamke ukaachana naye, unaanza kujutia ukasema mimi sitokuja kupenda tena kwa sababu mimi kuna mwanaume nilikuwa nampenda, nilikuwa namwamini, nilikuwa nafanya hiki na hiki na hiki na hiki.
Yeah. Yeah. Tena kweli.
Yaani kwa sababu ya zile hasira unasema kwamba mimi sitokuja kupenda tena, mimi kuanzia leo naanza kukaza, takuwa mgumu, mimi sitaki tena kupenda kwa sababu nishaumizwa sana. Lakini anaposema kwamba ni funzo, Ni kwa sababu nasema kama huyu hapa alikuja akaniambia hivi na hivi na nikamwamini, akanifanyia hiki na hiki na akaja akanibadilikia hivi. Kwa hiyo nimejifunza next time akija mwanaume wa aina hii akiwa na vitu kama hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, maana utamfananisha na yule aliyenifanyia kitu hiki.
Nitagundua.
Kwa hapa nakuwa umejifunza kitu. Next time mwanaume anayekuja anakuwa yupo kwenye uchunguzi mkubwa.
Kwa hiyo maana yake Diamond ametoa yani amekaza nati kwa wale wanaume ambao watakuja baadaye kwa Tanasha.
Ya wengine, yani maana yake yani Diamond anatoaga funzo jingine.
Kawakazia kamba kinoma.
Katoa funzo jingine kwa wanaume wengine ambao watakwenda kwa Tanasha, watakuwa watakaziwa, utakuja na sifa zako, utajielezea, anasema wewe mimi nishaga kuelezewa, unamfahamu Diamond? Yaani Diamond yeye hadi akawa anatembea kwa magoti analia. Lakini mwisho wa siku alikuja akaniacha. Wewe unaniaminishaje sasa nini nikuamini kwamba wewe uko tofauti na Diamond?
Uko tofauti na Diamond.
Yaani unajua alafu ni mtu ambaye unamtolea mfano, ni star anajulikana. Sasa unamfahamu Diamond? Eh, anamfahamu. Unamsikilizaga muziki zake? Yule si unafahamu nilikuwa na mahusiano naye na huyu hapo mtoto ni wa kwake, sema yeye. Yaani yeye sasa Diamond kipindi ananitongoza mimi, aisha kutembelea ulimi. Yaani amesimamia ulimi hivi anakuja kwangu anapaka mchanga. Alafu wewe una kitu gani cha tofauti cha kuniambia ili nikuamini kwamba uko tofauti na Diamond? Ah, unajua mimi Diamond yule, unajua wasanii ni wahuni wahuni sana. Wasanii mambo ni ya kisanii kisanii.
Lakini sisi wafanya biashara.
Lakini sisi wafanya biashara, yule ni mfanya biashara pia. Yule ana manini, eh? Ana ma TV, yani yule ni mfanya biashara pia, ni alafu pia unajua mimi niko tofauti kama hutaki kuamini, yani kama uamini.
Utofauti wako ni upi?
Utofauti gani? Una labda una kitu gani special ambacho kinakutofautisha kati ya wewe na Chibu au wanaume wengine? Kwa sababu nimeshakuwa anaweza kama nishakuwa kwenye mahusiano tofauti tofauti. Kuna mwanaume wa kwanza tuliachana hii kwa sababu ya hii, mwanaume wa pili tukaachana kwa huyu kwa sababu hii, mwanaume wa tatu tukaachana hivi, wa nne wote nakuelezea. Alafu wewe sasa niambie utofauti wa ule unajua wale kwa ni wa Italy, yule ni Mtanzania, mimi ni Nigeria. Sasa Nigeria ni tofauti, sisi damu yetu iko very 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 sharp. Kwa hiyo unaweza kujinadi kulingana na nchi sasa. Unajua Watanzania bwana waga wale wanajifanyaga ni wapole, lakini kumbe hamna.
Yeah.
Unajua yani kila mtu atajinadi, lakini amejifunza kitu kwa sababu baada ya kuachana na Diamond. Kajifunza kitu kwa sababu kakutana mwanaume kamlilia, lakini ndio hivyo akaja kumwacha. Kwa hiyo amejifunza. Sio yeye tu, watu wengi tunapitia kama changamoto za hivyo za mahusiano, unampenda mtu afu anakuwa anakutreat vibaya, unajifunza kumbe next time nisiwaamini wanawake wafupi, next time nisiwaamini wanawake wanene.
Yeah. Kweli.
Next, yani unakuwa unajifunza kupitia na tukio ambalo limeshapita.
Acha next time nisiamini wanawake wafupi.
Kwa next time warefu wanakuwa na matatizo. Kumbe warefu wanakuwa na tabia za hivi, kwa sababu mimi sitaki mwanamke mrefu. Hivi si ni nini? Msitaki mwanamke tena mnene. Yaani unakuwa unakataa kulingana na sababu kuna tukio lililofanyika ukajifunza kitu fulani kupitia yule mtu.
Okay.
Kwa naye pia akajifunza kwa Diamond aliyoyakuta akayaona. Kwa anasema amejifunza, hajutii lakini.
Yeah, hajutii bali kajifunza. Unaona, ni majibu ambayo Tanasha Donna Oketch bwana akaweza kuyatoa. Kwa wewe pia maybe kwa namna moja nyingine ukakutana na mwanamke au mwanaume akakuumiza. Kwa jifunze. Move on, ukisha move on basi kwa yule mwanaume mwingine au kwa yule mwanamke mwingine ambaye utakutana naye kwa baadaye, basi chukulia kama yule ndo awe mfano kwako.
Yeah.
Kwamba bwana huyu naye alikuja kwa staili hii na hii na hii, lakini kumbe alikuwa sio wa hivyo.
Yep.
Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.